Karibu katika Matukio Daima habari, na huu ni mtasari wake. Mvua zapunguza wateja kwa wafanyabiashara wadogo wadogo Iringa.
Wateja wanashindwa kutoka ndani kutokana na mvua inavyonyesha.
REA yaendelea kuhamasisha matumizi ya nishati safi vijijini.
Kutumia nishati katika aspekti zote, watu tutapata mwanga, tutapika na maisha yatakuwa na tutakuwa tumeyarahisisha kwa sehemu kubwa.
Na katika michezo, dabi ya Azam FC na Yanga yatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa ligi kuu.
Inaweza
Ni kumfunga tu Yanga.
Akimfunga Yanga pia anaendelea kujiongezea nini uhai wa kuendelea kubakia pale juu, kwa sababu ukiangalia pia hata katika performance tunasema timu ambazo mpaka sasa hivi zina performance nzuri kwenye ligi ni timu mbili tu, Yanga na Azam, kwa sababu mpaka sasa hivi.
Uhai wa ubingwa. Akiondoa alama hapo kama anapoteza gap itakuwa kubwa sana.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Matukio Daima, karibu katika Matukio Daima habari kwa siku ya leo, na tutakao kusomea habari hizi, jina langu ni Emmanuel Manonga.
Mimi naitwa Frank Vegula.
Karibu tuwe sote kuanzia mwanzo wa habari hii mpaka tamati. Sasa tuanzie mkoani Iringa ambapo mtandao wa kijinsia wa TGNP wakishirikiana na Care International wametoa mafunzo ya kukabiliana na jinsia na mabadiliko ya tabia nchi kwa wawakilishi zaidi ya 20 wa jamii za kifugaji katika halmashauri ya Iringa DC.
Akizungumza na Matukio Daima, mwezeshaji wa usawa wa kijinsia na maendeleo katika halmashauri ya Iringa DC, Mary Msemwa, amesema mafunzo hayo yamefanyika kwa siku 3 kwa lengo la kukabiliana na athari ya tabia ya nchi.
Ambao wamekuja kwa ajili ya kujifunza masuala ya jinsia na jinsi yanavyohusiana na mabadiliko ya tabia nchi na yanavyoathiri mabadiliko ya tabia nchi yanavyoathiri masuala ya kijinsia na yanavyoathiri watu mbalimbali, wanawake, wanaume, wazee, watu wenye ulemavu, watoto katika jamii hizi za Iringa vijijini. Na tumekuwa hapa kwa siku 3 tukijifunza masuala mbalimbali kwa lengo la kuwawezesha hawa wawezeshaji ili wakienda kwao katika kata zao waweze kutoa hii elimu, waweze kuendesha mijadala, waweze kutoa mafunzo kwa wananchi katika kata zao kuhusiana na masuala ya kuelewa masuala ya jinsia yanavyoendana au yanavyoingiliana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Na tumelenga zaidi kwenye jamii za wafugaji, wafugaji wa kubwa, lakini wafugaji wa ndani pia ndio wamekuja, wanawake na wanaume wako kama 20 kutoka kwenye hizo jamii. Na tumekuwa tunazungumza masuala mbalimbali, sana sana kuelewa dhana za jinsia zinavyohusiana na hii masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na athari zake, lakini pia tumekuwa tunazungumzia fursa zilizopo na uwezo wa jamii katika kukabiliana na kustahimili madhara au athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tumezungumza hali halisi iliyoko kule, tumebadilishana uzoefu, lakini pia tutaenda mwishoni kuweka mipango kazi ya kwenda kuendesha mijadala na kutoa mafunzo katika zile jamii za wafugaji hapa Iringa. Tumeongea athari mbalimbali ambazo zinatokana na mabadiliko ya tabia nchi kama mvua iliyozidi na kuleta mafuriko, ukame ambao unaathiri mifugo lakini unaathiri watu kwa sababu ya mafuriko mbalimbali, unaongeza kazi kwa wanawake, hasa hasa enzi za ukame wanakuwa wanatafuta maji mbali, hata wafugaji wanatafuta maji mbali zaidi. Na katika kufanya hivyo kumetokea migogoro mbalimbali katika jamii, lakini pia kwa swala zima la mzigo wa kazi wa mwanamke pia tumelizungumzia.
Na namna ya kustahimili au kubadilisha, kufanya hizi changamoto kuwa fursa. Tupo tunajadili uwezo wa jamii, nguvu walionayo, rasilimali walizonazo na rasilimali ambazo walizonazo ambazo zinaweza zikawawezesha kukabiliana na hizo hali. Kwa hiyo athari ni nyingi za ukame, za mafuriko na uharibifu mkubwa ambao unatokea katika jamii kutokana na ukataji ovyo wa miti, uchomaji mikaa uliozidi bila kupanda miti mipya na kadhalika. Kwa hiyo elimu wanayoipata kwanza ni kwenda kupeleka katika jamii kuongeza uelewa wa athari za hiyo mabadiliko ya tabia nchi kwa makundi mbalimbali katika jamii, wanawake, wanaume, lakini watoto, wazee, vijana na watu wengine. Kuna masuala ambayo yanaendelea kujitokeza katika jamii ambayo inawezekana sio lazima yametokana na tabia nchi, lakini ni masuala ambayo yanaathiri mazingira ya wananchi. Kwa mfano vituo vya mafuta, viwanda kujengwa kwenye maeneo ya watu zinaongeza ugumu katika maisha. Kwa hiyo na hatari katika maisha ya wananchi. Kwa hiyo ambapo wameongea sasa washiriki ni kwamba ni muhimu kupata uelewa, lakini uwezo wa kwenda kushawishi jamii kuona kwamba ni namna gani wanaweza kukwepa athari hizi katika ile jamii yao.
Hata hivyo, washiriki hao wamewashukuru wawezeshaji wa TGNP na Care International kwa mafunzo hayo na kusema wataenda kutoa elimu hiyo katika jamii zao.
Wawezeshaji kutoka TGNP Dar es Salaam, lakini wakishirikiana na Care Tanzania wameweza kutuamsha kwa kiwango kikubwa, kwa kuwa tulikuwa tumebezi sana kwenye mambo ya jinsia, ya jinsi na jinsia, lakini pia hatukuangalia hali ya hewa kama ni sosi ya uharibifu wa ukandamizaji kwenye jamii zetu. Kwa hiyo kumbe kupitia mafunzo ya leo ndo tumejifunza na tumegundua kumbe hali ya hewa ikibadilika, wanaoathirika sana ni wakina mama na mabinti, kwa sababu wanafikia hatua mvua zikiwa chache, kukiwa na ukame, kwanza kabisa wanafata maji umbali mrefu, hasa kwenye maeneo yetu ya vijijini, wanafata maji umbali mrefu kiasi cha kwamba wanasababisha muda mwingi, lakini pia wanachoka, lakini pia mifugo inateketea kwa sababu ya umbali wa kufuata maji, lakini pia hata nyasi zinapungua kwenye swala la uzalishaji. Kwa hiyo kupitia TGNP leo wakishirikiana na CARE wametupa elimu na wametuvumbua, maana hili tulikuwa hatujawahi kulifikiria kwamba kumbe wanawake wanateseka, kwamba uharibifu, I mean, mabadiliko ya tabia nchi yanaweza yakapelekea mwanamke akapata changamoto.
Katika mabadiliko ya tabia ya hali ya hewa, katika mabadiliko ya tabia ya nchi, tunaona kuwa kwa kiasi kikubwa mabadiliko haya yanaathiri wanawake, vijana, wazee, hasa kwa wanawake. Unakuta katika mabadiliko haya unakuta majukumu mengi anafanya mwanamke. Inabidi aende shambani, atarudi, inatakiwa afanye majukumu yote yanayomhusu katika familia. Kwa kutokana na mabadiliko haya ya tabia hali ya hewa yameathiri kwa kiasi chake katika maeneo yetu mbalimbali, hasa kwa wakulima, wafugaji, maana unakuta mifugo mingi unakuta inapata madhara, inakuwa yani inapata magonjwa mbalimbali, hasa katika ng'ombe, unakuta katika zile chuchu zake kwa wakati huu kipindi hichi tunakuta maziwa, yani maziwa yanakuwa yanatoka kwa uchache kutokana na yani mvua nyingi ipo kwenye ile mifugo inamoishi. Kwa.
Haya mafunzo ya kijinsia yataenda kutusaidia kuwaelimisha jamii kwa jinsi ya ukatili na mambo mengi.
Na sasa tuelekee mkoani Kilimanjaro ambapo mkuu wa wilaya ya Same Kasilda Mgeni amezuia halmashauri ya wilaya ya Same kutumia fedha za mapato ya ndani kukarabati jengo la shule ya msingi Changarawe lenye kasoro za kiufundi zilizojitokeza baada ya kukamilika kwa mradi huo hadi pale uchunguzi utakaofanywa na TAKUKURU kukamilika na kubaini chanzo cha nyufa kubwa zilizojitokeza katika jengo hilo.
Kasilda ametoa agizo hilo kufuatia taarifa ya mkuu wa shule pamoja na mhandisi wa ujenzi wa halmashauri hiyo kueleza kuwa tayari halmashauri imefanya tathmini na kuandaa bajeti kwa ajili ya kukarabati jengo hilo.
Hizi kreki ambazo naziona hapa, halmashauri wamewaambia ni nini kuhusiana na hii?
Mpaka sasa hivi bado
Hawajasema chochote.
Japo walitoa ile bajeti yao ya kwamba jinsi walivyotathmini jengo linahitaji kiasi gani kwa ajili ya kufanyia ukarabati.
Maelekezo yangu, marufuku halmashauri kutumia fedha ya mapato ya ndani kukarabati majengo ambayo ni uzembe wenu. Na nyinyi walimu, mkiona kuna shida yoyote imetokea, kuna uzembe wowote, toeni taarifa kwa mkuu wa wilaya. Wanajenga hojini. Leo nimeshawaambia hapa, lazima upime udongo. Usipopima udongo unajuaje ujengeje? Kuna maeneo mengine unakuta sio tofali, mtu atasema tuweke mawe, au sio? Tuweke mawe hapa, lazima tuweke mawe. Sasa nyinyi mnajenga tu kama utafikiri ardhi yote ya Same inafanana, na mnafanya makusudi kwa sababu mnajua kuna hela. Tukishajenga hivi ikipiga kreki tutachukua mapato ya ndani tunaweka. Ni marufuku. Mimi ndo msimamizi mkuu wa mapato hapa wilayani. Kwa hiyo kama ilitumwa bajeti hapo, fedha hiyo isitoke ya mapato ya ndani mpaka mnieleze ni nini mlikifanya kwenye hii shule. Uzembe ulitokea wapi? Ni sababu zitakazofanya nyinyi mtumie mapato ya ndani kwa uzembe wenu, kwa sababu nyinyi mnajua lazima udongo upimwe, hamkupima, lakini hata usimamizi ni hafifu.
Sasa turejee mkoani Iringa ambapo wafanyabiashara wadogo wadogo mkoani Iringa wameelezea changamoto wanazozipitia msimu huu wa mvua na kupelekea ukosefu wa wateja kwa wakati kwa sababu ya uwepo wa mvua.
Wakizungumza na Matukio Daima, wamesema kipindi hichi wateja wamekuwa wachache kwa sababu ya changamoto ya mvua ambayo imeendelea kunyesha mkoani humo.
Inaathiri sana kwa sababu zinakuwa zimepanda, alafu huku wateja wanakuwa changamoto hawapo, wanashindwa kununua. Sasa hivi mazao yameanza kutoka, kama mfano mboga mboga, maharage haya mabichi huwa tunapenda tunauza yale ya mabondeni kwa bei kubwa angalau. Sasa hivi yamekuwa maharage bei kubwa huku, lakini watu wameshalima, wameshapata mazao, wanakula kwao. Biashara imekuwa changamoto, ni ngumu, tunamwaga nyingi sana. Matunda haya pia inakuwa changamoto, yanaoza na mvua hizi. Mvua kwa kweli changamoto ni nyingi. Kwanza sehemu tunazouzia biashara sisi kweli sio rasmi, lakini kwa sababu ya eneo tulilopangiwa sio halina biashara. Huku tuliko mvua zinanyesha, hatuna miavuli, hatuna sehemu ya kujificha. Bidhaa kwanza zinachelewa kwa kuchelewa, zinafika kwa kuchelewa kutoka mashambani na kuja mjini.
Bidhaa kupanda bei, usafiri inakuwa ni changamoto, watu kutoka sehemu moja kuja kupangisha changamoto, na pia mitaji yenyewe unakuta ni midogo, kwa hata mzunguko wa kazi unakuwa ni mgumu. Na pia hata ukiachana na hivyo, sometime unakuta ndio hivyo, unakuta
Karibu mteja, jipatie stiriwa vibanio miswaki kwa shilingi 500.
umekuja kufanya kazi, ndio hivyo unakuta bidhaa baadhi zinaharibika kulingana na hali ya hewa yenyewe, mvua nini.
Vidonge vya harufu chooni, vidonge vya
Biashara zetu sisi asilimia kubwa tunatembea kulingana na biashara tunayoifanya. Sasa kwa sali mvua ikiwa inanyesha, tunakosa wateja, tunasimama sehemu moja, tunakosa wateja. Mvua pia inaathiri, mvua inaathiri tena pakubwa, kwa sababu wateja wanashindwa kutoka ndani kulingana na mvua inavyonyesha, ndio maana tunashindwa kupata wateja.
Na sasa tuelekee mkoani Morogoro ambapo mkurugenzi mkuu wa wakala wa nishati vijijini yani REA Mhandisi Hassan Saidi amesema wakala huo unaendelea kuimarisha matumizi ya nishati safi kwa vitendo kupitia utekelezaji wa miradi mbalimbali nchini.
Akizungumza na watumishi wa wakala huo kwenye baraza la wafanyakazi mjini Morogoro, Mhandisi Saidi amesema ndani ya kipindi cha miezi 12 iliyopita taasisi hiyo imepiga hatua kubwa katika kusambaza nishati safi na umeme vijijini.
Tumeweza kusambaza mitungi ya gesi takriban 400,000, lakini vile vile tumezindua juzi mradi wa kupeleka umeme na samani nishati safi ya kupikia kwenye taasisi 453 na kazi zimeshaanza. Haya tumeyafanya ndani ya mwaka huu. Tumeanzisha pia mradi wa kupeleka majiko banifu takribani 300,000 kwenye kaya za maeneo mbalimbali kwenye taifa letu, na tumeanzisha mradi mwingine wa kwenda kufunga mifumo ya sola inayojitegemea kwenye kaya takriban 20,000 katika visiwa 143 kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Wakala umeweza kuunga vijiji, vitongoji takriban 3,600. Sasa unaweza ukafanya makadirio, manake sisi ni wastani katibu mkuu, sisi wastani karibu kila siku moja inayopita kuna vitongoji 10 huko vinapata umeme kwa performance ambayo tumefanya ndani ya miezi 12 iliyopita.
Hawa watu wanapiga kazi kubwa na kiukweli ndio wameshikilia uchumi wa nchi hii. Akanieleza kwamba wamepita kwenye vijiji, sehemu nyingine ni ndani kabisa, hategemei kwamba kule umeme unaweza kufika, lakini umeme upo. Amekuta watu wanafanya shughuli mbalimbali za kiuchumi, watu wanachomelea, watu sijui wana saluni, watu sijui wanatengeneza vinywaji wanauza, wanafanyeje. Mheshimiwa Mwenyekiti, bila REA hivyo vyote huko kijijini visingewezekana.
Niamini kwamba katika baraza hili kila mjumbe wa kamati, kila mjumbe wa baraza atafuatilia kwa makini ili kuhakikisha kwamba majukumu ya msingi ya taasisi yamewekwa vizuri, yametengewa bajeti vizuri na watatekeleza vizuri.
Hata tunapofikiria kwenda mbele, maana yake tunasema kwamba sasa perspective za kufikiri kwa watu wa REA tunabidi tuzibadilishe. Tutamaliza tutakapo cover vijiji vyetu vyote. Je, shughuli za REA ndio zinatakiwa zistop pale? Kwa hiyo if we think outside the box, tutasema kwamba baada ya kukamilisha vijiji vyote, wards zote, umeme umefika kila mahali, then tunabidi tuende sasa kwenye eneo la kuhakikisha kwamba sasa kila household inaweza kuwa na access ya gesi. Tukifikia kwenye hilo eneo sasa, maana yake tunaweza tukasema kwamba sasa yale malengo ya kuanzishwa kwa REA yatakuwa yametimia, kwa sababu sasa tutakwenda kutumia nishati katika aspekti zote. Watu tutapata mwanga, tutapika na maisha yatakuwa mazuri, tutakuwa tumeyarahisisha kwa sehemu kubwa.
Na hatimaye tuelekee viwanjani ambapo imesalia siku moja tu kabla mchezo wa dabi ya Dar es Salaam baina ya miamba soka nchini Tanzania Azam na Yanga, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya Jumapili, huku baadhi ya wadau mbalimbali wa soka nchini Tanzania wakisubiri kwa hamu mchezo huo. Sasa mwenzetu Emmanuel Manonga amefanya tathmini ya namna ligi kuu soka bara ilivyo na ushindani hivi sasa na vile ambavyo mchezo huu unaweza kuwa mkali wa hisia na kuvutia kwelikweli. Hii hapa taarifa zaidi.
Inaweza
Ni kumfunga tu Yanga.
akimfunga Yanga pia anaendelea kujiongezea nini uhai wa kuendelea kubakia pale juu, kwa sababu ukiangalia pia hata katika performance tunasema timu ambazo mpaka sasa hivi zina performance nzuri kwenye ligi ni timu mbili tu, Yanga na Azam, kwa sababu mpaka sasa hivi wao hamna aliyefungwa, hamna aliyepoteza, bali ni sare tu, japo Azam yeye ametoa sare nyingi kuliko nini, kuliko za Yanga.
Uhai wa ubingwa. Okay, alama hapo kama anapoteza gap itakuwa kubwa sana. Poteza mchezo. Yeah.
Sasa mchezo wa kesho kutwa, watakutana timu ambazo hazijafungana,
Kaacha alama 8 pia. Hazijapoteza mchezo.
hazijapoteza mchezo. Kwa maana hiyo sasa ikitokea kuna mmoja atafungwa, sasa hapo ndo kidogo huyo mwingine atakuwa kama lakini hasa ni Azam
Hasa ni Azam kama atapoteza. Maana akipoteza akifunga Azam
akifungwa
alama 11 atakuwa nacho. Nafikiri hapo hesabu za ubingwa zitakuwa zinamdondoka.
atakuwa anaachwa, zitakuwa kidogo zimeshuka, lakini akafanikiwa akapata ushindi mbele ya Yanga, tayari na yeye anaonekana kama sasa ni yupo kwenye mbio za nini za ubingwa, kwa sababu akishinda hapo atakuwa na pointi 30.
Yupo katika ubingwa.
Atakuwa ameachwa pointi 5 tu na Yanga, ambapo pia na Simba atakuwa naye ameachwa, na yeye atakuwa anafurahia kwa sababu anaona wote wapo kwenye nini, kwenye resi moja, kwa sababu wote watakuwa wako sawa.
Tano tu. Anafurahia atakuwa naye matokeo haya kwenye race. Yes.
Simba na Azam watakuwa sawa kwa pointi kwa msimamo ulivyo sasa hivi. Lakini sasa Yanga akimfunga Azam ndio sehemu ambapo pia ambayo itamfaje, itamnyong'onyeza Azam kwa sababu itamtoa tena kwenye resi ile.
Azam. Yes, kabisa.
Ataona kabisa kwamba na yeye ameshapoteza kwa sababu atakuwa ameachwa gap kubwa ya pointi. Sasa pia itadepend na mwenzake kesho atashindaje, labda Simba atashinda au atatoa sare mchezo wa kesho, pia utadetermine yeye atakuwa nafasi gani.
Yes, yes.
Mfano Simba akashinda kesho, yeye atakuwa ameshapanda juu. Kwa hiyo yeye sasa yeye mpinzani ambaye anakutana naye ni mgumu.
Eh, mgumu zaidi.
Kwa hiyo yeye mwenyewe utakuta maombi yake sasa hivi ni kwamba aidha Simba afungwe au atoe sare.
Awatake sare. Afu yeye afanye vizuri hii.
Ili yeye afanye vizuri apande juu zaidi, aendelee kukaa juu ya Simba.
Mm. Mm.
Lakini sasa ndio hivyo, tunasubiria tu siku ya mechi itakuwaje. Siku zote mpira ni matokeo tu ya uwanjani.
Mm. Mm.
Dakika 90 zile ndio itaamua mchezo utakuwaje. Ukiisha sare pia kwa Azam bado ni advantage.
Mm.
Bado wataendelea kuwa na nafasi pia, japo watakuwa wameshushwa na Simba.
Mm.
Endapo wakishinda siku ya kesho watakuwa wako juu, lakini haitawashushia ile nini, haitawakatisha tamaa kwamba mbio za ubingwa kwao itakuwa zimepotea, ila kwao cha muhimu zaidi ni kupata ushindi, wao ndio ambacho wanakitamani zaidi.
Mm. Sawa. Malizie malizie. Kwa nini Azam
Naam, na taarifa hiyo ya michezo ndio natamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo, lakini kabla ya kuhitimisha tusikie tena muhtasari wake.
Karibu katika Matukio Daima habari, na huu ni mtasari wake. Mvua zapunguza wateja kwa wafanyabiashara wadogo wadogo Iringa.
Biashara imekuwa changamoto, ni ngumu mwaka yenyewe imekuwa haya pia changamoto ya nahodha na
Wateja wanashindwa kutoka ndani kulingana na mvua inavyonyesha.
REA yaendelea kuhamasisha matumizi ya nishati safi vijijini.
Kutumia nishati katika aspekti zote, watu tutapata mwanga, tutapika na maisha yatakuwa na tutakuwa tumeyarahisisha kwa sehemu kubwa.
Na katika michezo, dabi ya Azam FC na Yanga yatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa ligi kuu.
Inaweza
kumfunga pia
akimfunga Yanga pia anaendelea kujiongezea nini uhai wa kuendelea kubakia pale juu, kwa sababu ukiangalia pia hata katika performance, tunasema timu ambazo mpaka sasa hivi zina performance nzuri kwenye ligi ni timu mbili tu, Yanga na Azam, kwa sababu mpaka sasa hivi.
hai wa ubingwa? Akiangalia alama hapo kama anapoteza gap itakuwa kubwa sana.
Mtazamaji, na huu ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote walioandaa na kuchakata taarifa hii ya habari, jina langu ni Emmanuel Manonga.
Na mimi naitwa Frank Vegula.
Nikusihi tu uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, TikTok, Facebook kwa jina moja la Matukio Daima. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe channel yetu ya YouTube, basi fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa pale ambapo tutakuwa tukichapisha taarifa yetu. Uwe na usiku mwema.
Kwa afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sifu Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. CF Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762 123 736 au 0769 440 834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku.
Umehitimu darasa la 7, kidato cha 4 au zaidi na unahitaji kupata ujuzi? Karibu katika vyuo vya RDO Mdabulo, RDO Mafinga, RDO Ibwanzi na RDO Kilolo ili ujipatie mafunzo mahiri ya malezi yaliyo bora. Fani zinazotolewa vyuoni ni kama ifuatavyo: umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji wa vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uashi au ujenzi, uzalishaji wa afya ya mifugo, ubunifu na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi, teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi ya kompyuta. Mafunzo yanatolewa kwa miezi 3 na miezi 6 tu. Nafasi za hostel zipo kwa wahitaji wote. Pia tuna nafasi kwa wanaohitaji kuhamia level 1, 2 na 3. Vyuo vyetu vyote vimesajiliwa kikamilifu na Baraza la Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Unaweza kujisajili moja kwa moja na kupakua fomu za kujiunga katika tovuti ya shirika, yani www.rdo.or.tz. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kwa maelekezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0757 35 18 37 au 0745 92 15 75. Kumbuka, ufundi ni taaluma ina
Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cave tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cave Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Ndiyo, Clock Tower Cave, home of delicious meals. Huduma bora ni pamoja na ofisi nzuri, na ofisi nzuri haiwezi kukamilika bila vitu vya kisasa vya ofisini. Hope Corner Shop tumekuletea viti na meza za kisasa zaidi ya ofisini kwa gharama ndogo kuliko, na vitu vyote ni original toka kiwandani, hatuuzi vitu vilivyotumika. Hope Corner Shop tunapatikana jirani na benki ya NMB Redcom mjini Iringa, lango kuu la kuingia chuo cha Ruku. Tupigie simu namba 0618874152 au 0767818200 au tembelea Instagram yetu hopecorner_shop.
Hope Corner Shop, hapa gharama nafuu, bidhaa zetu kiwango.